Hello, hello my people. Hope mko poa. Welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni, subscribe and turn on the notification bell. So guys, kwa wale mafans wangu wamekuwa wakinifuatilia, leo nataka kuaddress kitu very serious because ni vibaya sana kuona uko na rafiki ambaye si rafiki, ni adui. Unaelewa? Uko na mtu anajifanya ni rafiki yako lakini ni adui yako mkubwa sana. Okay, ni vibaya sana. And you guys, wakati una choose marafiki bwana, kuweni careful. Marafiki wengine akili hawana, like akili hawana hata kidogo. Na maturity is very important when it comes to friendship. So, kitambo nikiwa Saudi, tulikuwa tunafanya videos kwa group. Mnaelewa kale ka group tulikuanga nako? Mnaelewa? Kulikuwa Jackson 254, Ivano na Lucy. Lucy kidogo siku hizi hafanyangi videos, sijui what's not happening. Si ndio? Tulikuwa marafiki sana. Na ile urafiki hata mimi mwenyewe ungeniuliza, siwezi kuambia ingetokea siku hata moja tunadharauliana ama kufanyiana mambo ambayo kidogo ni kama mtu amekuwa adui yako for the longest time. Nilikuwa nadhani ile urafiki yetu ni ya kudumu, ni ya kudumu because we were so perfect like during those days. But saa hii nafanya hii video kusafisha jina ya one of my friends ambaye ni Jackson 254. Wengi mnajua Jackson 254. Na nafanya hii video kusafisha jina yake because some of you is like you are getting things wrong. Sawa. Jackson time alikuwa Kenya. Ni karibu mwaka na zimepita, almost miaka 2 zimepita. Jackson alikuwa Kenya 2024. Mimi mwenyewe nikiwa Saudi Arabia ndo Jackson alikuwa Kenya. I was still back in Saudi. Na sasa nishatoka Saudi na nimezaa na mtoto wangu wako anaelekea miezi ngapi? Mbili tatu. Nishazaa. That time nilikuwa bado Saudi. Jackson akiwa Kenya. Unanielewa? Nilikuwa bado Saudi. Na Jackson akakuja Kenya na akarudi tena kazini pale Qatar. That was 2024 mwezi wa nane huko. But saa hii kuna one of us ameamuka tu akaamua kwamba ataharibia Jackson boma. Boma na ambayo amebuild for years. Wenye mko in marriages you know like it's not easy ku maintain familia yako na ishi vizuri. Kwangi rahisi. Na Mungu akikubariki na mtu ambaye ni mtu mwenye mnaelewana, zishikilie huyo mtu because huku nje watu si kama huyo, watu wako tofauti tofauti. Sawa. Sai one of us ameamua kuharibia Jackson jina pamoja na boma yake because nikifanya hii video ni because boma ya Jackson iko at risk. Na nimejaribu ku make phone calls, the person ashiki simu. Ashiki simu. Jackson mwenyewe amempigia, tumepigia hadi bwanake, lakini hawashiki simu. Guys, Jackson hajazaa na any YouTube ama any content creator. Na Jackson familia yake haiko kwa mitandao. Jackson ni mtu ambaye like mimi if you ask me nimejua Jackson for long. Hata before tuanze kufanya hizo content nilikuwa najua na Jackson. I was the person mwenye aliintroduce Jackson hata kwa hii YouTube. Nimejua Jackson for long. Unaweza mjudge depending na venye anaongea kwa video zake, but huyu jamaa hukuwa with a lot of respect. Respect yake hukuwa juu sana. Huu ni mtu mwenye hata mkiongea tu anataja venye anapenda bibi yake, venye anaheshimu familia yake and all that. So sahi mtu kutokea from nowhere kuanza kusema amezaa na Jackson, kuanza kuposti posti hapo, kuweka mathumbnail picha za Jackson kwa channel yake, kusema ni yeye baba mtoto ati whatever. It's so sad and it's so bad because huu ni rafiki ambaye ameturn out kutaka kudestroy boma ya Jackson for good, which is not good. Sielewi how person can be this evil. Sielewi aje mtu anaweza kuwa like hii, hata ni uchawi kuwa Mkamba bwana, hii ni kama kukuwa mchawi.
Sielewi how person can be this evil. Huu ni mtu alifanya maclout that time yenye Jackson alikuanga huku Kenya. Akafanya clout na hadi Jackson akaniambia, "Bwana Suzy, bibi yangu si ataenda juu ya hizi vitu." Nikaongelesha huyu mtu, nikamwambia acha kupost sensitive videos about Jackson. Huwezi fanya clout ukisema umelala na mtu ati mjudusi yake ni mzuri, na you know very well that huyu mtu ako married. You know very well that hata huyu mtu hata mambo ya ngono hata hajai kuongelesha, because mimi najua Jackson. Angekuwa ni yule wanaume wa tamaa tamaa kukatia katia hapa pale, bwana, ningekuwa mimi najua. But I know this guy. But this person hakusikia. Aliposti Jackson, akamposti, akaposti, akaposti hizo stories za clout, na clout chase ni mbaya sana. Tunatengeneza content, sisi wote tunataka content, but kwa nini utengeneze content kuharibia mtu na ambaye amekuwa rafiki yako jina? Yani content imekuwa that important to an extent of like you are betraying your own friends. Ni uchungu and guys, niko na pain kwa nimefanya hii video na hata niko sure Jackson mwenyewe haezi ongea because hata hii imemuuma sana. Hata alikuwa amefikiria kukuja Kenya aanzishe kesi. Aliniambia, "Suzy, mahali imefika, I will sue someone." So guys, ukienda kwa page ya mtu uone ameposti story zake na mtoto wake, bwana, that person is married, ameoleka na ameoleka na Mkamba. Jackson ni Mluhya na ako na familia yake. So wacheni kwenda kwa video za watu congratulate ati Jackson congratulations, ongoja kidogo ata congratulations, no. Jackson hajazaa na mtu, hajazaa na mtu. Na Jackson alikuwa Kenya miaka 2, nimewambia ni 2 zimepita, karibu miaka 2, mwaka moja na nusu. So ingekuwa ni mimba, kwani ni ya ndovu, singekuwa ishazaliwa kidogo kitambo na mtoto akaketi akatembea. Jackson hajazaa na mtu guys. Jackson hajazaa na mtu. Ni kama tu venye mimi niko, na ndio mnaona niko Kenya na sijakubali kupatana na mtu. Mnasema oh, mtu alikuwa rafiki yako, mtu mlikuwa marafiki, mlikuwa marafiki. Unaona mimi sijaikubali kupatana na anyone because I know. Mimi tangu nikuje hii Kenya sijaipatana na mtu ati just because tulikuwa marafiki, sijaipatana na mtu because I know urafiki ya online sometimes inakuwa kidogo iko invested, sijui na kauchawi kidogo. Sijaikubali kupatana na mtu na si ati tunakaa mbali from each other, no. Sijawahi, sijawahi. What do you mean utaamuka tu uamue tu kudestroy familia ya mtu tu hivi tu once? Mtu amekuwa married for years, mtu amekalia marriage yake more than 10 years, unaamuka tu na siku moja unataka kuvunja ile ndoa na uongo zako na clout chase zako just because of content na tushilingi tushilingi tu hapa YouTube. Ni uchungu guys. So ukienda kwa video ya mtu yoyote ati oh, ni sijui nilizaa na CS, sijui nilifanya nini, baba mtoto sijui, you guys, it's not Jackson. Wacheni kumtag, wacheni kumtag, wacheni kumtaja kwa zile videos. Mathumbnail nimeona amewekwa, alikuwa kwanza ameweka ingine hapo akilia damu macho. Jackson alikuwa ni uchungu bwana, wacheni kumtaja kwa zile videos. Because mimi kama mwanamke naelewa pain yenye bibi yake ako nayo. Sasa mimi nikitembea hivi nione bwanangu anataja tajwa kwa videos za mtu ati oh, congratulations fulani, I will feel bad. Na bwanangu itakuwa ngumu sana kuniconvince kwamba he is not responsible. Sasa imefika mahali hata bibi ya Jackson anaanza kufikiria ni kama Jackson amekuja Kenya hivi juzi juzi akapeana mimba na akarudi. Just because mtu anataka tu kutengeneza content zake a trend and all that. Bwana, ukitafuta marafiki kuwa careful, usitafute, usijaze wachawi kwa garali, kwa contact list yako thinking ni marafiki. Na nimewaambia naongelelea hii because I tried to make a phone call but she couldn't answer any, hajajibu any. Na ikaniwa to an extent of nikasema hapana, I have to talk about this because nyinyi mafansi wangu ndo mafansi wa hiyo channel ingine, ndo mafansi wetu sisi wote. In fact kama ulikuwa tu umeenda pale ukasema congratulations Jackson bwana, no.
Go withdraw your statement. Mimi ni rafiki yes, but mi kama kuna kitu na value guys ni family. Because I have a family. Na value sana family. So nikiona just because of content, unaharibia mtu boma yake ati unataka uvunjie mtu boma juu ya content, inaniuma. Inaniuma because hapana. Why? For what? Marafiki as a friend kuna mahali naweza kutoa ambapo hii content haiwezi kukutoa. Yeah, marafiki husaidiana. So sometimes naweza kuwa unanihitaji venye content haiwezi kukusaidia and I'll be there for you. But the moment mtu ameamua tu atatumia content kukudamage ama kuharibu familia yako bwana, that person is a biggest enemy you have. Si rafiki. Hadi Jackson akaniuliza, Suzy, kwani nilikosea huyu msichana? Mbona anataka kuniharibia boma? Ni uchungu guys. So ukienda upate mtu ameposti ameongelea mtoto wake pale, bwana huyu mtoto ni wake na bwanake Mkamba. Jackson si Mkamba. Na ni uchungu sana that bwana, I'm even shocked that kimwanaume kitakaa mahali mtoto wake apiniwe on someone else. Kwani mabwana zenu ni wazuri aje? Yaani bwanangu akaa hivi ati mtoto wangu aitanishwe na mwanaume mwingine. Bwanangu akaa hivi ati watu wanasema congratulations fulani kwa mtoto mimi nimezaa, bwanangu haiwezekani. So I'm even shocked that bwanake atakubali mtoto aekelewe Jackson wakati yeye ndo amezaa. Kwani sitaki kuongea vibaya juu bwana ni Mkamba na mi, lakini kuna venye wanaume Wakamba huongelelewa huku nje na ni kama ni ukweli. Mwanaume unangoja aje mtoto wako anaekelewa mwanaume mwingine? You should be ashamed of. In fact, you are betrayed. Hata sijui niseme disappointment kwa whatever manhood, sijui whatever. That man should be ashamed of himself. Kukaa hivi ati mwana mtoto wake anaekelewa Jackson. So guys, mkiona mahali picha ya Jackson imewekwa ati yo sijui introducing sijui, picha ya Jackson inatumika na ni vibaya, na hizo ni uongo, na very soon picha zake zikiendelea kutumika kesi itafunguliwa. Kama si mimi kuongea na Jackson juzi, jana juzi, sai kesi ingekuwa ishafunguliwa juu tuli screenshot hizo zenye alikuwa amepost. So sasa mkiona mtu ameposti bwana, hizo ni hayo tu kwa sasa guys.